Wanasumbua watu.
Jamani, nani tena? Nani?
Yule kakwapuliwa simu, huyu kavulishwa viatu.
The blood of Jesus.
Saifa nini tena? Lakini ndugu yangu, unajua kuna kitu kimoja kinanichanganya sana. Miaka ya hivi karibuni serikalini hakujatulia. Uvamizi wa kila mara unaendelea. Tulianzia kwa kina Roma, Roma Mkatoliki alitekwa, kaja katekwa Tundu Lissu, Mo mwenyewe akaja katekwa, juzi juzi kuna mtu ametekwa. Lakini hawa watu cha kushangaza wanaofanya unyama huu, wanaofanya matukio haya ni kwa muda mrefu hawajulikani.
Kwa nini wasijulikane?
Sasa huwezi jua sa mambo ya serikali, mambo ya nchi, labda serikali imeshindwa kuwapata, you never know.
Kama hawajulikani, ujue dhahiri kwamba wanatokana na hili kundi.
Kaka, usije ukatoboa siri. Na wewe mwenyewe unaweza ukakamatwa ukawekwa ndani. Lakini kwa unavyoona hili tatizo la watu kutekwa, kutekwa nyara, kuvamiwa, linaweza likaisha kweli?
Uhalifu utaishaje bila kudhibiti hili kundi?
Kwa hiyo sasa wewe unaona serikali ifanyeje sasa?
Serikali naiomba ichunguze hili kundi.
Ili iweze kudhibiti hili tatizo.
Ushauri wangu kwa serikali, ihakikishe kila mtu ana kazi mjini.
Sasa mtu anakuwaje na kazi wakati serikali yenyewe haitoi ajira? Atapata kama hana kazi sasa?
Kama hana kazi, alikotokea kuna kazi, arudi akafanye kazi.
Sasa wewe kwa unavyodhani hili tatizo la utekaji nyara, la uvamizi linaweza kuwa linatokana na nini hasa?
Hili swali nimeuliza wazee wengi sana wa mikoa tofauti na jamii tofauti tofauti, lakini sijapata jibu.
Huoni kama hili tatizo la uvamizi linaleta aibu kwa taifa na nchi yenye amani kama Tanzania?
Ni aibu kweli kwa taifa kama hili lenye upendo na amani, lenye rasilimali nyingi, lenye fursa nyingi za kazi.
Sana. Ila watu wanakuwa ni majasiri sana, kwa sababu imagine mtu mpaka unafikia hatua ya kwenda kumkamata mtu unamteka au hata unaweza kumuua kabisa, ni ujasiri wa ajabu.
Mtu kazoea kukabaroba tangu mdogo, atashindwaje kuwa mtu ili apate bingo?
Sasa serikali itafanyaje katika hiyo? Au itoe ajira au itoe elimu juu ya madhara na utekaji, hasara zake zikoje, watu wajue.
Vijana wamepinda kutwa vijiweni na unga.
Au basi watajuaga wenyewe hilo kundi kama wanawataki kulifichua.
Vipi? Washapi?